Jameni, hao watu wanatuambia wamekasirika sana, wanasema mbona mnaenda Sombe kusaidia hao watu? Ati wao watu tulikuwa tu tunataka tukifika kule sisi tu tuwadanganye, tuwaambie Kasongo must go, tuwaambie oh Ruto must go. Mimi naambia shetani afanye namna gani? Hao watu, kuna mmoja wao ambaye ameingia kwa hii kundi yenu juzi, alikuwa mkabila, sisi tukamfukuza. Hao mbunge wenu alifanya kazi mzuri akamfukuza yeye. Sasa ule jamaa ameingia hii kikundi yenu, ameingia. Unajua sisi tulikuwa tunajua Kalonzo Musyoka hana makosa mingi sana, yeye anakaanga tu katikati. Sasa ameingia huyu mjamaa ya ukabila, ameingia hapo ndani, ameanza tabia ingine ya kusema expert. Mmesikia maneno ya expert nyinyi? Yeye alianza kwa kusema hivi, tulipokuja hapa Kitui kanisani, akaambia Wakamba, nyinyi hamkuwa mnastahili kupatiwa hata chairman, ati nyinyi hamuna shares. Na anasema hivyo mbunge wenu amechaguliwa kwa chama ya UDA. Sasa hiyo tabia ambaye na tulikuwa hapa Kitui na huyu mjumbe anajua. Mimi nauliza nyinyi, huyo ni mtu nyinyi mnaweza kusikia yeye kwa mkutano? Huyo ni mtu ambaye anaweza kuingia kikundi chochote? Wameanza kwa kusema expert. Hiyo expert ni kusema watakuja kumwambia Kalonzo, patia sisi shares. Mimi simtetei Kalonzo maana yako Wiper. Mimi tu naambia Kalonzo aanze kufikiria, akae na huyu ndugu yake huyu, atafutiwe nafasi kubwa katika Kenya ili awe mtu ya maana katika hii nchi Kenya. Sawa si sawa? Kwa sababu ukabila, kama nyinyi watu hapa Sombe, Kitui East, mungehubiriwa ukabila, mimi naamini amungechagua kiongozi, kiongozi mzuri, kiongozi ambaye anapenda wakina mama na vijana, kiongozi ambaye ameleta viongozi wengi, nikiwemo Aaron Cheruiyot yuko hapa. Huyu kijana wenu ambaye mmemsaa pia anaitwa Mutuse, ambaye aliweka rekodi katika Kenya kwamba ukabila hatawahi kushirikisha naye. Huyu Mutuse anatosha atoshi? Mumeona Kawaya hapa, mumeona mtu kutoka Mombasa. Hawa viongozi ni wa kesho, na sisi tunasema kama inawezekana kulea viongozi bila ukabila. Hiyo ndio maneno viongozi wao wamekuja, na tumekuja leo. Wamama watafaulu, watafaulu hawatafaulu? Wamama hapa Sombe wataenda mbele, wafanane na wengine. Wale wanapinga hii empowerment ya kina mama, nyinyi wamama ya sehemu hii mnawaambia namna gani? Shetani afanye nini? Nataka kusikia kwa sauti. Hawa wanapinga empowerment, wanatuambia ati sisi tukae Nairobi, ati sisi tukitoka tuende kwa hoteli zao tukule huko, tuweze kusaidia wao watoto wao waende ng'ambo. Sisi tunasema tutoke Nairobi tuje hapa Sombe, tutoke Nairobi tusaidie wamama hapa. Mimi nauliza nyinyi, hiyo iko makosa? Hiyo ni sawa si sawa? Tuendelee na hii empowerment, wamama waende mbele, mashetani washindwe na ukabila ishindwe. Nani anapinga kwamba siku moja huyu kijana wenu ambaye Nimrod Mbai hawezi kuwa kiongozi? Atakuwa hatakuwa? Nyinyi mmemlea hapa akiwa mbunge, akiomba kuwa gavana kesho. Watu ya Sombe mnaweza kumpinga yeye? Mnaweza kumpinga? Na akisema kesho amekuja kwa ile rada ya Kenya kuwa president, nani anaweza pinga hapa? Sasa yeye ndiye anatafuta marafiki na pia mjihatari.
Tunataka siasa ambaye watu watembee Kenya mzima. Si hapa ni Kitui na mmetukaribisha, mnataka tukuje na tukuje zaidi. Watu wa UDA tutembee hapa Kitui bila uoga, tunakaribishwa. Sababu mi najua, mi nataka siasa ambaye ni ya Kenya mzima, sio siasa hii ya ukora ya kuanzia Athi River na unamalizia pale Emali, hati unasema Kenya yako imeisha na unasema unataka kuwa rais. Rais wa nani? Na siasa ya Athi River mpaka hapa. Tafadhalini bana, ambia mimi, in fact nimezungumza na viongozi hata rafiki zangu wa Wiper, akina seneta mwenzangu Enoch Kio, nimemwambia mimi nataka kukuona kule kwetu Rift Valley. Kuja uambie watu wa Rift Valley ajenda ya chama yako ya Wiper ni nini kwa maisha yao. Ndio hiyo ndio Kenya ambayo tunataka. Mimi naye nikuje hapa Kitui niseme sera zetu za UDA ambazo mnajua. Mwananchi mwisho atachagua, na kabla ya kufika siku ya kuchagua, Tukipangana pangana hapa kidogo tufanye harambee nini nini, kuna tofauti. Ukituita kanisa tusaidie tujenge kanisa, si hiyo maneno mnajua? Si mnakumbuka wakati tulikuwa kwa ile ubaya hii, watu hawajifunzangi. They don't learn. Wakati tulikuwa kwa campaign ile ingine, wakati Mheshimiwa Rais Ruto alikuwa anatembea tembea hapa Kitui, anatembea Kenya mzima akizunguka zunguka, walikuwa wanamchekelea wanamuita tangatanga. Mwisho ni Ruto ama ni hao walilia? Si Ruto alitawala? Hii ya saa hii naona bado wanacheza na ile formula ya zamani. Waambie watu ni digital. Watu wanajua dunia vile inaenda. Hii siasa ya pesa nane ya kuweka watu kwa gunia kama viazi, ati unatembea nao unasema basi mimi niko na sijui Wakisii, mimi niko na Wakamba, wewe leta Waluya. Hiyo siasa bado iko. Bado mko kwa hiyo maneno ya kubebwa kwa gunia kama viazi. Ati wewe uleta watu fulani, mimi nilete watu fulani. Wananchi anataka sera ambayo itabadilisha maisha yake. Tujue vile wananchi watapata maji, vile tutajenga barabara, vile tutasongesha stima, vile bei ya maisha itateremka zaidi ya kule pahali ambapo imefikishwa. Hiyo ndio siasa ambayo tunataka kusikia. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa sina maneno mengi. Nimekuja tu sababu Mheshimiwa Nimrod ni rafiki yangu, na unajua mtu anajulikana na rafiki zake. Ukiona rafiki za Nimrod unajua tabia ya Nimrod. Kama ni watu wa kutoa na kusaidia, ujue hata Nimrod ako hivyo. Unajua nimeona juzi rafiki yangu kabisa Mheshimiwa Kalonzo amepata rafiki mpya. Lakini ningependa nimpatie advice kidogo. Unajua ukienda town upatane na mama ambaye ameachwa na bwana yake, kabla ya kumchukua tafuta hata rafiki ya bwana yake kwanza, umuulize na hii mama anakuanga namna gani. Huyu wa Munyoro, unaona huyu wa Munyoro, ile maneno atafanyia Kalonzo, Kalonzo hajui saa hii. Usitembee tu town unapatana na mtu na ujui ule alimfukuza, mtu ambaye amefukuzwa na 90% ya bunge yote. National Assembly amefukuzwa na wabunge 310 out of 349. Senate, maseneta 60 kati ya 67 walifukuza yeye. Halafu wanakuja hapa kutudanganya. Na unajua ule mtu mchungane na yeye. Ukimuona amevaa nguo unafikiri yako sawa, lakini kichwa haiko sawa. Ule ni mwenda wazimu, ni nguo peke yake bado imebakia. Alikuja hapa Kitui Town akawaambia nyinyi kura yenu ni kidogo, hamuhitaji chochote kwa serikali. Alafu saa hii sasa ati anajifanya ndio rafiki mkubwa wenu. Ashindwe asishindwe? Hata kama ni kutafuta urais, huwezi kuchukua tu mtu yoyote ati akuwe rafiki yako ule anapatikana. Biblia inatuambia watu wawili hawawezi kutembea pamoja bila kuelewana. Mniambie kabisa ile siasa ya Kalonzo vile nyinyi mnajua na siasa ya Wamunyoro, kuna pahali inaelewana? Kuna pahali inaelewana? Hata nyinyi tabia zenu na tabia ya huyu mtu ya Wamunyoro, kuna pahali mnaelewana? Nyinyi ni watu wa haki, nyinyi ni watu wa kuzungumza ukweli. Huyu ni muongo hata kushinda shetani. Leo anasema hii, kesho anabadilika. Leo anatusi Wakamba, kesho anajifanya yeye ndio rafiki yao mkubwa. Tafadhalini chunganeni na wakora kama hao, wasilete siasa ya fitina na uongo hapa. Tunataka nchi ambaye Wakenya wanafanya siasa Kenya mzima, mtu azunguke, ifunguliwe, mtu akitaka kwenda popote aende bila mambo ya kutishwa tishwa. Hii mambo ya kujifungia kwa kona na ubroka broka tunasema usikuje mahali fulani, hiyo maneno hatutaki. Tunataka Kenya moja ambaye tunapendana. Kule kwetu pahali mimi natoka, Wakamba ni wengi sana, wanafanya biashara, wengine wameolewa huko, wengine wameoa. That is the kind of country ambaye tunataka, nchi ambaye tunaishi bila mambo ya kutishana kwa mambo ya ukabila, fitina na uongo. Na kama unaona wewe unataka kuongoza taifa la Kenya, uza sera. Sema Ruto amefanya hii, lakini mimi ingekuwa mimi ningefanya zaidi ya hiyo, singefanya hii na hii. Lakini sio maneno ya fitina na uongo uongo, hii itafanyika. In any case, kwani sisi ni wageni kwenu? Si mnajua hii viongozi wote tangu waingie kwa uongozi, mnajua ni nani hajawahi jenga kitu kwake, nani amejenga kitu kwake. Mnajua ni nani ambaye hawezi saidia mtu yoyote. Kazi yao ni kuchukua tu, hakuna siku hata moja watawahi waletea. Kwa hayo mengi na machache, sitaki kusema zaidi ya hapo. Mimi nimetembea, sijakuja vibaya sana pia. Nimekuja vizuri. Sababu unajua tunataka Kenya ambaye tunainua kina mama wetu. Unajua Nimrod, kama ungeniambia ni ya wazee singekuja vizuri, lakini wakati umesema ni kina mama na vijana, nikasema lazima niongee. Unajua sababu mimi Mimi najuanga kura ya kina mama, si mimi ni mzee. Lakini mimi najua Nimrod, waja nikwambie siri. Kura ya kina mama inakuanga shua sana. Ya wazee inapiganga kona kona za ingine. Yes, mimi ni mzee mwenzenu, waja niseme ukweli. Lakini kina mama wanapenda na wanasema huyu mtu amesimama na haki na atembee na sisi vile inafaa. Sitaki kusema zaidi ya hapo. Wakati tunarudi kule Nairobi, mimi narudisha ujumbe. Niwaambie Kitui wametukaribisha. Kweli ama si kweli? Wamesema rais atembee hapa ama asitembee? Wamesema UDA inatakikana Kitui ama haitakikani? Wanakaribishwa ama wakaribishwi?
Tuko na wards 151 na kila ward iko na watu watano hapa. Polling station, out of 151 polling stations, each polling station is represented by five members ambao ni viongozi. Na hao watu walinipatia ruhusa nifanye kazi na Rais William Ruto. Kanatende. So nataka tupatie ujumbe kwa Deputy President, akaambie President ya kwamba Nimrod mimi niliona akiambiwa na watu wake afanye kazi na wewe. Nenda tuukilie moko na tuusilila tutumani munini wa musumbi kana mimi kama Nimrod watu wangu wamenipea ruhusa ya kufanya na William Ruto na Mheshimiwa Kindiki. Nionyeshe kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Thank you, thank you watu wetu, na Mungu awabariki. Hapo ndipo niko.